Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikikukaribisha tena katika kipindi, katika ibada hii ya asubuhi ya neno la Mungu pamoja na maombi. Baada ya neno la Mungu pamoja na maombi. Siku ya leo tunakwenda kuangazia kuhusu ilivyo muhimu kusamehe na kuachilia wakati tunapokuwa katika hali ya kwenda kumwomba Mungu. Kabla ya kuanza, tupate kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Nakushukuru kwa ajili ya upendo wako mkuu katika maisha yetu. Asante Baba, hata katika siku ya leo utakwenda kusema na mioyo yetu, utakwenda kunena na moyo wa kila mmoja, utakwenda kuleta neema, utakwenda kuleta mwanga kwa ajili ya mioyo ya watu wengi na kuwafungua kutoka katika shimo la uharibifu na kutuleta katika mwangaza wa kweli yako. Mungu wetu, utakwenda pia kuponya moyo pamoja na mwili na kutufungua kutoka katika hali yoyote ile ya giza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nikukaribishe tena. Naangalia katika kitabu cha Marko 11 mstari wa 25. Marko 11 mstari wa 25, Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Biblia inatuelekeza utaratibu ulio mzuri kabla ya kwenda kusali, kabla ya kwenda kuomba Mungu. Inatupa mwelekeo tunapokwenda mbele za Mungu, hali yetu ya mioyo ikoje. Mara nyingi ni rahisi kwenda mbele za Bwana kutaka rehema. Unataka rehema kutoka kwa Mungu, unataka Mungu akusamehe, unataka Mungu aachilie mambo kadha wa kadha kwa ajili yako. Lakini wewe binafsi yako mambo umeyashikilia moyoni mwako dhidi ya watu wengine. Umeshikilia hali mbaya moyoni mwako. Umechukia watu, umeweka chuki ndani ya moyo wako, umeweka visasi ndani yako, umeweka moyo usio sawasawa ndani yako dhidi ya watu, umefunga watu katika moyo wako. Halafu unakwenda kwa Mungu, unatafuta rehema za Mungu, unatafuta msamaha wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba nanyi kila msimamapo na kusali. Sikiliza, kila usimamapo na kusali, unaposimama, unapokwenda mbele za Mungu, unapotia nia ya kwenda mbele za Mungu na kusali, anasema sameheni, msamehe. Anasema mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Maana ni kwamba utakwendaje kuomba? Lazima unayemuomba awe na moyo wa msamaha kwako, maana aidha una mambo ambayo yanazuilia neema isipate kukufikia. Kwa hiyo Biblia inasema samehe. Na tunasamehe kwa nini? Kwa sababu Mungu alishatupa mlango wa kusamehe. Yeye alitusamehe. Alitusamehe makosa yetu pale alipo mleta mwanaye akasulubiwa msalabani kwa ajili yetu. Alitangaza msamaha kwa ajili yetu. Unaposamehe maana yake ni nini? Unapoachilia maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ndani ya moyo wako unakubaliana na msamaha ambao Mungu ameutoa kwa ajili yako. Mtu aliyesamehewa sana na yeye huwa ni vyepesi kusamehe. Mtu aliyependwa huwa ni vyepesi na yeye kupendwa. Mtu ambaye Mungu hajambebea uchungu na yeye huachilia wengine. Kwa hiyo kitendo cha kutokusamehe kwako maana yake ni kwamba huja kuona, hujaona, hujakutana na rehema ya Mungu katika maisha yako. Macho yako yanahitaji kutiwa nuru, huone msamaha mkuu wa Mungu ndani yako, ya kwamba Mungu alifungua moyo wa kusamehe. Mungu alikuachilia, Mungu alikusamehe. Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumepona. Biblia inasema Tumepata ukombozi mkuu ambao ni masamaha ya dhambi tuliyoyapata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo manake ni kusema kwamba umesamehewa sana, na hivyo na wewe unahitaji kusamehe sana wale waliokukosea. Na unaposamehe, maana yake ni kusema moyo wako unauona msamaha wa Mungu ndani yako, unaiona rehema ya Mungu ndani yako. Nataka nikwambie ndugu yangu, si jambo zuri kutembea na mizigo katika moyo wako. Si jambo jema kutembea na visasi ndani yako. Si jambo la thamani la busara kutembea na magunia ya mchanga juu ya kichwa chako. Mtu asiyesamehe, mtu mwenye kubeba uchungu, hata kama umefanyiwa mambo ambayo hayafai, mambo mabaya, mambo ambayo unasema hili sitasamehe, nataka nikwambie ya kwamba ni faida kwako, ni afya ya mwili wako, ni afya ya roho yako, ni afya ya nafsi yako kusamehe na kuachilia. Mungu akupe neema, akupe nguvu ya kusamehe na kuachilia, ili kusudi hata unapokwenda mbele za Mungu uende ukiwa mepesi, ukiona neema ya Bwana, ukiona rehema za Mungu, ukizitarajia baraka kutoka kwa Bwana. Biblia inasema kisasi huwa ni cha Bwana. Usibebe uchungu ndani yako, usibebe kisasi ndani yako, usibebe hali ya kuchukia ndani yako dhidi ya mtu. Uwe mwepesi, umbebe neema. Mungu atakupa neema. Na mimi nataka niseme hivi kwamba iko baraka kubwa kwa Mungu kwa ajili yako. Kuna ushindi mkubwa kutoka kwa Mungu kwa ajili yako. Unapotembea na moyo mwepesi, Mungu wetu, rehema za Mungu zinakuwa dhahiri zaidi na zaidi ndani ya moyo wako. Mtu aliyebeba uchungu ndani yake, hata wema wa Mungu hauoni, hata upendo wa Mungu hauoni. Moyo wake umeziba, umefunga, ni kama bomba ambalo limeziba, haliwezi kutoa maji, haliwezi kupokea wala kutoa. Ndivyo ilivyo. Unapopokea neema ya Bwana unaitoa kwa watu wengine, lakini kama hutoi, manake ni kama mlango ulioziba, nao hauwezi kuingiza wala kutoa kitu. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie ndugu yangu, tunapokuwa na muda wa maombi wakati wowote, unaposimama wakati wowote, unaomba jambo dogo au jambo kubwa, hata kama hauombi, hata kama huna muda wa kuomba, lakini hali ya moyo wako kwa siku unapoamka, tembea na moyo usio na vinyongo ndani yake, tembea na moyo usio na visasi mbele yake. Nataka sasa ndiombe, tuombe pamoja. Nataka tuombe Mungu. Ikiwa kuna hali yoyote ambayo haiko sawa, Mungu akusamehe. Mwambie Mungu siku ya leo, Baba, niondolee hali hii ya moyo na msamehe. Hebu angalia yule ambaye unahisi ndani yako umembeba, yule ambaye ndani yako umemshikilia, yule ambaye ndani yako unaona hujamwachilia, ni kama umembeba ndani yako, umemchukia, umeudhika kwa ajili yake. Achilia ndani yako, tembea katika nguvu ya neema iliyo katika Mungu. Mwambie Baba, hebu tuombe sote. Sema, Baba, ndani ya moyo wangu namwachilia yule ambaye nimembeba, yule ambaye nimemchukia, yule ambaye nimebeba uchungu kwa ajili yake. Baba, unipe neema ya kumwachilia, ya kumpenda, ya kumsamehe, ya kutembea katika upya wa uzima. Nisibebe uchungu kwa ajili yake. Ninamwachilia Baba, ninamwachilia Baba, ninaachilia makosa yake, ninamsamehe moyoni mwangu katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ikiwa umeomba kutoka moyoni mwako, basi Bwana ni mwema. Bwana amesikia maombi yako. Tunakwenda kuomba sasa kwa ajili ya yale ambayo ni magumu mbele yako, yale ambayo adui ameweka mbele yako, yale Adui amekuchanganya, yale ambayo labda ni afya yako haiko sawasawa, aidha una tatizo katika mwili wako au una jambo lolote katika maisha yako ambalo haliko sawasawa na unahitaji mkono wa Mungu. Nataka nitamke uzima na baraka juu yako. Nataka nitamke neema juu yako, mkono wa Bwana ukapate kukugusa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo natamka uzima kwa jina la Yesu Kristo. Uzima katika mwili wako, afya katika mwili wako, neema katika mwili wako. Funguliwa sasa. Chochote kile ambacho kinaleta uharibifu, iwe ni ugonjwa, iwe ni bakteria, iwe ni maonevu ya adui, iwe ni virus, iwe ni uvimbe, iwe ni kansa, iwe ni aina yoyote ya maumivu, mgongo, iwe ni kifua, chochote kile kinachoumwa, kwa jina la Yesu Kristo natamka uzima kwako, natamka kufunguliwa. Funguka sasa, uwe mzima, pokea uzima wa Bwana, pokea uzima wa Bwana, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea uzima wa Bwana. Shetani akose nafasi sasa. Ninakataa hila zote za adui juu yako, nakataa hila zote za giza juu yako, nakataa kila namna ya nguvu ya giza na kuzimu juu yako. Natamka uzima utokao katika damu ya Yesu Kristo. Natamka uzima utokao katika damu ya Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Damu ya Kristo ikanene mema kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu, uwe mzima tangu sasa. Pokea uzima wa Bwana. Funguka. Milango iliyofungwa juu yako, iliyofungwa na adui, ikafunguke. Labda una matatizo ya kiuchumi au biashara, kazi yako haiendi vizuri, au kuna namna yoyote ya kufungwa na nguvu za giza, funguka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka ya Bwana, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ikiwa unahitaji ushauri wowote, tafadhali niandikie, au labda una jambo lolote unataka unishirikishe, unahitaji maombi zaidi, au unataka utoe ushuhuda kila ambacho Bwana amekutendea leo au siku za nyuma ambazo niliomba kwa ajili yako, tafadhali niandikie au nipigie simu kwa namba hii 0713787674. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Mungu akubariki sana. Amen.